Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema maaskofu wanaitwa na kutumwa kutangaza habari njema ya wokovu baada ya kukutana na kufanya uzoefu na mang'amuzi kutoka kwa Kristo Yesu ili kukabiliana na changamoto mamboleo. Uwepo wa kanisa uwe ni alama ya maji yanayozima kiu ya mwanadamu. Maaskofu wawe ni mashuhuda wa upendo wa Injili, wawe pia watangazaji wa habari njema ya wokovu, furaha ya watu wa Mungu na majirani wema kwa mapadri na watawa. Waoneshe na kushuhudia moyo wa kibaba huku wakiwashirikisha zaidi waamini walei katika maisha na utume wa kanisa. Kisima cha maji ya ushuhuda wa imani kiwabubujikie watu wote wa Mungu. Baba Mtakatifu anawataka maaskofu kujenga na kudumisha udugu wa kibinadamu unaobubujika kutoka kwa watu wenye tamaduni, makabila, itikadi na dini mbalimbali, kielelezo cha Injili ya upendo. Katika mahojiano maalum na redio Vatikani, Askofu Lazarus Vitalis Msimbe anabainisha chimbuko la wito wake wa kipadre, upendo katika huduma inayofumbatwa katika fadhila ya unyenyekevu, mama wa fadhila zote, umoja na mshikamano wa kidugu. Na kauli mbiu yake ya kiaskofu kwa lugha ya Kiluguru ni Omnia Vincit Amor, yaani upendo hushinda yote, inapata chimbuko lake kutoka katika maandiko matakatifu. Zaidi ana haya ya kusema.
Nimezaliwa tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 1963 katika kijiji cha Homboza, kigango cha Homboza, na ni parokia ya Mlali katika jimbo la Morogoro. Na basi nilibatizwa na nikapokea sakramenti nyinginezo na nikaenda kwenye malezi ya kimila kwa kwetu kule kuna jando, na ilipofika mwaka 1974 basi nilianza shule ya msingi ya Homboza, na nikahitimu shule ya msingi 1980. Baada ya hapo basi nilitamani kuwa padre, na katika tamaa hiyo yangu ya kuwa padre niliomba kufanya mtihani wa kujiunga na seminari ndogo ya Mtakatifu Patrice Morogoro. Na kwa vile mwaka ule tuliofanya mitihani tulikuwa ni wengi sana, mimi na mwenzangu mmoja tuliachwa, tukaambiwa kwamba tutaitwa mwaka unaofuata. Tulikuwa watano kutoka kijiji chetu, na basi watatu walichukuliwa, sisi wawili tukaachwa, tukaambiwa tusubiri mwaka unaofuata. Kwa sababu ya hamu ya wito niliyokuwa nayo, sikupenda kusubiri mwaka unaofuata. Kwa hiyo nilitafuta namna nyingine ambayo inaweza kunifikisha kwenye lengo langu la kuwa padre. Kwa hiyo niliuliza, nikaambiwa kwamba unaweza kuwa padre mtawa. Kwa hiyo nikamuuliza mseminari mmoja, wakati ule alikuwa mseminari mkuu anaitwa Father Patrick Kung'alo, sasa kutoka parokia yetu, alikuwa likizo pale. Nikamuuliza, sasa hayo mashirika ya kitawa yanapatikana wapi? Naweza kuyajuaje? Na akanipatia kitabu kimoja cha wito ambacho kilikuwa na anwani mbalimbali za mashirika ya kitawa. Basi mimi kwa kweli moja kwa moja nilivutwa na shirika moja linaloitwa Wasalvatoriani. Kwa hiyo nikaandika barua kuomba kujiunga na shirika la Wasalvatoriani. Kwa kweli haikuchukua muda, nikajibiwa. Nilipojibiwa na mimi sikupoteza tena muda, nikajiunga na shirika hilo mwaka 1981. Nikaenda kujiunga kwenye nyumba ya malezi, nikakaa mwaka mmoja ule wa ukandidati. Mwaka uliofuata tukapelekwa seminari ya Wabenediktini, Hanga Seminary, kwa ajili ya masomo ya sekondari. Kwa hiyo tukasoma 1983 mpaka 1986, tukamaliza kidato cha 4. Na mara baada ya kumaliza kidato cha 4 nikajiunga na novitiate, malezi ya wanovisi ya shirika letu la Wasalvatoriani. Nikakaa kipindi cha mwaka mmoja kadiri ya sheria, tukafunga nadhiri za kwanza za utawa. Na ilipofika 1988 tukapelekwa high school kwenye seminari ya wa Fransiskani, Maua Seminary Moshi, Kilimanjaro, kwa masomo ya form 5 na form 6. Baada ya kumaliza pale nikarudi tena kwenye malezi mwaka wa probation. Baada ya kumaliza mwaka moja tukaenda seminari kuu 1991 mpaka 93 tukaenda kwenye seminari kuu ya Kibosho kwa ajili ya masomo ya falsafa. Na baada ya kuhitimu miaka miwili ile ya falsafa Kibosho 1993 mpaka 1998 Nikaenda kujiunga na seminari kuu ya Segerea, Charles Lwanga Seminary, Dar es Salaam. Na kabla ya kupata daraja ya upadrisho, basi mwaka 94 nilifunga nadhiri za daima katika shirika la Wasalvatoriani. Na mwaka 1997 mwezi Disemba tulipata daraja la ushemasi katika parokia ya Mangaka, jimbo la Tunduru Masasi. Baada ya miezi kadhaa basi tulipata daraja la upadrisho mnamo tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 1998 tukapata daraja la upadrisho katika parokia ya Mtakatifu Maximilian Kolbe Mwenge, Dar es Salaam. Basi nilipangiwa kuwa paroko msaidizi katika parokia ya Lukuledi, jimbo la Tunduru Masasi, kazi ambayo nimeifanya kwa miezi 9 tu. Na baada ya hapo nikapelekwa Morogoro kwenye Salvatorian Seminary, Major Seminary, sasa inajulikana kama Jordan University. Pale nilipelekwa kama mkurugenzi wa miito na mlezi wa waseminari wa shirika letu, kazi ambayo nimeifanya kwa miaka 3. Na 2002 mpaka 2005 nilitumwa kufanya kazi katika nyumba ya malezi ya wanovisi huko Nakapanya, jimbo la Tunduru Masasi. Nimekuwa mlezi wa wanovisi kwa miaka 3. 2005 nikachaguliwa kuwa mkuu wa province ya Tanzania ya Wasalvatoriani, kazi ambayo nimeifanya kwa kipindi cha miaka 6. Na 2011 baada ya kumaliza kipindi cha uongozi kama provincial, nilikwenda Uingereza kwa ajili ya sabatiko, lakini pamoja na masomo ya juu. Kwa hiyo kule nimesoma masomo ya sheria za kanisa, degree ya uzamili. Na mara baada ya kumaliza masomo yale nikachukua masomo mengine ya sheria za kimataifa. Nikafanya pia degree ya uzamili katika sheria za kimataifa. Hapo nilipata picha nzuri kwa sababu nimeona na kuelewa jinsi kanisa linavyoendeshwa kwa njia ya sheria za kanisa, lakini pia nimeona jinsi ulimwengu wetu unavyoendeshwa kwa njia za sheria za kimataifa. Pamoja na shughuli hizo, lakini pamoja na masomo, nilikuwa pia nafanya kazi parokiani. Mwanzoni kwa mwaka mmoja nilikuwa paroko msaidizi pale London St. Joseph. Miaka 4 mingine nilikuwa paroko katika parokia ya Thornbury, Kristo Mfalme Thornbury, katika mji wa Bristol, Uingereza Magharibi. Kutoka Uingereza nimeitwa, tuseme hata kabla sijaendelea na mengine, nikaitwa kuwa mlezi tena wa waseminari kule Morogoro katika chuo chetu cha Jordan. Kazi ambayo nilifanya kama mlezi msaidizi, lakini pia mtunza hazina wa jumuiya, kuhakikisha kwamba waseminari wanapata chakula na mahitaji yao ya lazima ya kila siku. Kazi ambayo nimeifanya kwa kipindi cha miaka 2 hivi na nusu. Mpaka hapo tarehe 19 Februari mwaka 2019 nilipoteuliwa kuwa msimamizi wa kitume wa jimbo Katoliki la Morogoro. Mpaka ilipofika hiyo tarehe 31 mwezi Mei mwaka huu 2021 nilipoteuliwa kuwa sasa askofu wa jimbo la Morogoro. Kwa kifupi, hiyo ndiyo historia yangu.
Kanisa la Morogoro la kutegemea wewe, nawe ukalisimamie vema.
Napenda sana kumshukuru Mhashamu Telesphore Mkude, askofu mstaafu wa jimbo Katoliki la Morogoro. Yeye alishawahi kuwa paroko wangu wakati nikiwa shule ya msingi. Nilikuwa natumikia misa takatifu wakati yeye akiwa paroko katika parokia yetu. Hivyo alinitia hamasa kwa sababu nilipenda jinsi alivyokuwa anavyosali misa, na amekuwa ni moja ya vivutio katika wito wangu kuwa padri. Hivyo ninamshukuru toka kule nyuma kabisa kunilea na kuniongoza. Lakini hata nilipoteuliwa kuwa msimamizi wa kitume wa jimbo, alinipokea vizuri na alinielekeza na nimefanya kazi naye vizuri sana, ukitambua ya kwamba mimi sikuwa askofu. Kwa hiyo kulikuwa na kazi nyingi ambazo za kiaskofu ambazo ilibidi azifanye. Nilipomuomba alishirikiana nami vizuri sana, na hivyo sina budi kumshukuru kwa ushirikiano wake ambao amenipa na anaoendelea kunipatia. Kauli mbiu hii, upendo hushinda yote, Kwa Kiingereza Love Conquers Everything, kwa Kilatini Omnia Vincit Amor, ina msingi wake kutoka maandiko matakatifu, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 mstari wa 13. Hiyo ni sehemu ya maandiko matakatifu ambayo imenigusa toka siku za nyuma, na kwa kweli nimejaribu kulinganisha hiyo kauli mbiu upendo hushinda yote kutokana na ukweli kwamba malezi yangu pia yametokana na wazazi ambao walikuwa na upendo na ukarimu. Baba yangu aligombana na mama mara nyingi sana. Si kwamba mama alikuwa mkatili, lakini baba alizidisha ukarimu kupitiliza. Alikuwa na shamba la miwa baba, akimuuzia mtu mua mmoja anamuongezea miwa mingine mitatu. Sasa hili lilimfanya mama akasirike. Sasa je, hela ya chumvi tutapata wapi? Yaani ukarimu baba alizidisha, na pengine hilo lilinisaidia mimi pia, kwa sababu malezi ya baba yalinifanya nione kwamba upendo ni kitu cha muhimu zaidi kuliko hata biashara. Na ndio maana hata mama aliponituma kwenda kuuza ndizi, niliwasaidia wanafunzi wenzangu ambao hawakuwa na hela, kama kuwakopesha na kuwasaidia. Na niliporudi nyumbani, mama aliponidai fedha zile, mimi nilimpa kama nusu tu, kwa sababu nyingine sikupata kwa sababu ya ukarimu, na ndipo nilipopata kipigo. Lakini basi ilikuwa ni fundisho kwamba ukarimu nao una mipaka. Kwa hiyo hii kauli mbiu upendo hushinda yote ni kutoka kwenye maandiko matakatifu, lakini pia kutoka kwenye malezi yangu kabla, imenifanya nichukue hili kama ni wazo kuu ambalo ningependa kuwafundisha waamini wa jimbo la Morogoro na waamini kwa ujumla, kwamba katika yote tukiwa na upendo, yote mengine tunaweza kufaulu bila shida. Sehemu ile ya mwisho kabisa ile, manake ule mstari wa 13, sura ya 13 ya waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto wa kwanza inasema, basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Kwa hiyo ni sehemu hiyo hasa iliyonivuta kwamba jambo kuu katika maisha ya mwanadamu ni upendo, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyotupenda sisi, na sisi tukipendana, maisha yanakuwa hapa duniani ni starehe tu, ni raha tu, kama tukiishi upendo. Manake hata ukisoma ile sehemu yote ile ya sura ya 13 ya waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka 13, ile sehemu yote inaeleza vizuri kabisa maana ya upendo. Na kwa kweli tukiishi vile tutaishi, yani tutashinda katika matatizo mengi sana hapa duniani, na tunaweza kuishi kwa raha na starehe kabisa hapa duniani kama Mungu alivyokuwa amependa tuishi. Kwa kweli hicho ndicho kitu ambacho kimenifanya hasa nichukue hiyo kama kauli mbiu yangu kwa ajili ya kufundisha na kuwaelekeza watu namna ya kumpenda Mungu na namna ya kupendana sisi kwa sisi.
Twakuomba Baba Mungu umpe mafanikio, mwenye uchungaji atulishe neno la upendo.
Ujumbe wangu mkuu hasa kwa watu wa Mungu wa jimbo la Morogoro na waumini wote kwa ujumla, kwamba ujumbe wangu mkuu ni upendo na unyenyekevu, kwa sababu upendo hushinda yote na unyenyekevu ni mama wa fadhila. Tukifaulu kuwa wanyenyekevu, fadhila nyingine zote zitakuwa ni rahisi kwetu, ikiwa ni pamoja na upendo kwa Mungu na jirani. Changamoto zote tutakazokumbana nazo, tukiwa na upendo tutashinda. Ushirikiano na umoja ni moja ya vitu ambavyo ninapenda kuvihimiza sana, kwa sababu kama wasemavyo Waswahili, kidole kimoja hakivunji chawa, na kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kumbe waamini tukiwa na umoja, tukiwa na upendo, tunaweza kufanya maajabu. Tukishirikiana tunaweza kufanya miujiza kabisa. Kumbe huo ndio ujumbe wangu hasa kwa waamini wa jimbo la Morogoro na waamini wote kwa ujumla: kuwa na upendo, kuwa na unyenyekevu, kuwa na umoja na ushirikiano na mshikamano. Hivyo ndivyo vitakavyoweza kutupeleka mbele kwa changamoto zote za kiuchumi na hata changamoto za kiimani. Tukishirikiana, basi Mungu atatoa baraka yake.
Mjalie nguvu na moyo mwenye uvumilivu mwingi,
Kwa ajili ya wasikilizaji wa Radio Vatican, kwanza kabisa napenda kumshukuru sana ndugu Mjigwa kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuwashirikisha wasikilizaji wengine wa Radio Vatican kama nilivyowashirikisha. Nashukuru sana. Lakini pia nashukuru kwa jitihada mnazozifanya kama Radio Vatican kwa kutuhabarisha mambo mengi na taarifa mbalimbali zinazoendelea za kanisa na hata za kiulimwengu. Lakini nawahimiza wasikilizaji wa Radio Vatican na wale ambao hawasikilizi basi wasikilize Radio Vatican, kwa sababu kwa kufanya hivyo watapata habari nyingi sana nzuri zenye kustawisha, zenye kukuza maisha yetu ya kimaendeleo ya kimwili na hata ya kiroho. Ninawaombea na ninawatakia usikilizaji mwema.
Mafundisho yake tuyazingatie kwa moyo wa kweli, kwani anenayo yametoka kwa Mungu Mwenyezi.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Waswahili wanasema Morogoro kumenoga. Shukurani zangu za dhati zinamwendea Askofu Lazarus Vitalis Msimbe wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Kutoka studio za Radio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.
Mwenyezi akujalie afya, hekima na nguvu, ukawachunge kondoo wake. Shangwe, nderemo na vifijo vyasikika hapa kwetu Morogoro. Twampa Mungu sifa, utukufu, heshima, kutupatia askofu. Naye Mungu Mwenyezi akujalie neema, ukawaimarishe watu wake Bwana Mungu. Hongera,